Wow, hii ni Biblia Kidigitali platform inayokupa uchambuzi wa mambo mbalimbali yanayohusu neno la Mungu na Biblia. Na mimi ni pionia wako Anili Blaster. Pastor, karibu sana katika kipindi chetu cha maswali.
Asante sana, asante.
Kwa majina Pastor, unafahamika kwa jina lipi?
Mimi naitwa Mchungaji Joseph Henry Stefano.
Ndiyo, Pastor. Sasa Pastor, mimi nimekuja na swali langu ambalo linatesa sana jamii yetu ya Ukristo na kanisa kwa ujumla.
Ndiyo.
Swali langu ni kwamba kwa nini kuna watu wameokoka wanafanya huduma nyingi kanisani ikiwemo uimbaji, uzee wa kanisa, mashemasi na wakati mwingine pia ni watu wakubwa, hata ni maaskofu au wachungaji, watu wa kiroho, spiritual man kabisa, tunawategemea watufundishe habari za Mungu, lakini wao wenyewe wamekutwa na changamoto za kitabia ya uzinifu, lakini uwizi, uongo, utapeli, matendo ya hasira na vitu ambavyo havipendezi katika jamii wala havifanani na wito walioitiwa. Pastor, nini tatizo la matatizo haya ndani ya watu waliomwamini Yesu Kristo?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Ninachoweza kusema kwenye hili ni kwamba kwanza tunajua kwamba mtu anaishi ndani ya tabia yake. Ni kweli kabisa kwamba wapo watu wa design hiyo wapo kanisani. Changamoto nayoiona mimi, kwanza watu hawamjui Mungu vizuri, kuto kumjua Mungu vizuri, lakini kutofanya mazoezi ya kiroho ikiwemo
Swala la kwanza watu kutokumjua Mungu. Spiritual exercise, mtu hajishughulishi na mazoezi ya kiroho.
kabisa,
Yaani mazoezi ya kiroho hapa tunaongelea uinjilisti, maombi, kusoma Biblia, mifungo, charities.
maombi, kusoma Biblia na kadhalika.
Yeah. Kwa kama mtu hafanyi maswala hayo, umesema kwamba moyo wake unakuwaje?
Kama hafanyi masuala hayo, unajua moyo usiobeba mambo ya Mungu huwa ni workshop ya shetani.
Mambo ya kiroho huwa ni workshop ya shetani.
Kwa shetani anawekeza humo ndani, maana hakuna kitu chochote kinachoweza kumzuia, milango iko wazi.
Kwa hiyo ni bora mtu awe ana practice hayo mambo ya kiroho, inaweza ikamsaidia kuacha hizo tabia.
Itamsaidia sana.
Sababu tunachukulia mfano ukifanya uinjilisti mtaani kwako, wewe mwenyewe kuwatongoza tena wale watu wa mtaani sio rahisi, si ndio?
Sio rahisi, sio rahisi,
Na ukiomba unajaa nguvu za Mungu, kwa hiyo kuendelea na dhambi inakuwa sio rahisi.
inakuwa sio rahisi.
Sasa nini kifanyike, Pastor, kwa watu ambao wanakuwa wanaanguka dhambini?
Kama nilivyosema kwamba wafanye mazoezi ya kiroho watu wa design hiyo, kama tulivyosema, tulivyoyaainisha hapo. Lakini jambo lingine wamjue Mungu vizuri. Biblia inasema muweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo tuige tabia ya nani?
Ya Mungu.
Tabia ya Mungu. Tukifanya hivyo tutakuwa watu wa rohoni, hatutakuwa watu wa mwilini.
Sawa. Na labda unafikiria swala la kuwafukuza?
Hiyo inategemeana, kila mmoja ana namna alivyoitwa. Kuna mchungaji akimwonya mtu mara mbili mara tatu anafukuza kulingana na kosa. Kwa mfano unakuta kuna mtu anarudia kosa lile lile, alimsaidia akakaa naye akamshauri akamwambia usifanye hivi tena mwanangu.
Kwa njia nzuri ni ipi? Ni kuwashauri tu na kuwapenda ama ni na kufanyaje sasa?
Kama nilivyosema, kuna mwingine sijajua Mungu labda anamwambia bana, ukifanya hivi inaweza ikasaidia, lakini njia yangu mimi nzuri nayoona kwamba inategemeana sasa na uzito wa kosa alilofanya huyo mtu, ni kumuonya, kumshauri, kumuombea na kumfundisha.
Shauri zuri. Ufukuze. Kwa njia nzuri ni nini sasa? Kumwombea na kumfundisha na kumshauri.
Ndio
Hiyo ndio njia ambayo Biblia ina approach kwako wewe.
upande wangu mimi na Biblia pia na
Sawa, Pastor, tunakushukuru.
asante.
Neno moja kwa wale walioanguka. Kwa sasa naamini kuna anayetuangalia ameteleza. Tunajua unampenda Mungu na inakuuma kuteleza.
Ndio.
Sasa sikia neno moja kutoka kwa Pastor, wewe uliyeteleza kwa bahati mbaya. Neno moja kwa huyo.
Nachoweza kusema ni hiki ndugu mwandishi, kwamba ninawasihi na kuwahasa watu wasome neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni kioo. Kioo kazi yake ni kuangalia pale ambapo pana uchafu ili uondoe. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, watu wapende maombi. Watu hawapendi maombi kabisa. Kutangaza maombi ya kufunga ni kama vile umewapa watu mzigo mzito.
Kwa
Watu wapende maombi, lakini watu watafute kumfanana Mungu. Nafikiri itasaidia sana.
wawe na roho ya kusamehe, na kama una roho ya kusamehe na ujisamehe pia wewe mwenyewe, na pia upende maombi na kupenda kutaka kumfanania Mungu.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa, Pastor.
Wenye dhambi.